Karibu mpenzi mtazamaji wa P-HAKI TV, mimi mtangazaji wako Peter. Leo hii niko na dada jina lake anaitwa nani na anaimbia kwaya gani? Karibu dada, utuambie unaimbia kwaya gani na unaitwa nani?
Asante sana. Mimi naitwa Agnes Kimulika, naimba sauti ya kwanza kwaya ya Mtakatifu Ana, parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, Buza.
Asante. Katika kwaya yako mna wanakwaya wangapi?
Katika kwaya yangu tuna wanakwaya wasiopungua 30.
Katika 30 mna walimu wangapi wanaowafundisha pale na walimu hao mnawapokeaje katika mafundisho yao?
Asante. Tuna walimu wawili, lakini tunawapokea walimu pia tofauti tofauti. Kwaya yetu haijafunga mipaka ya walimu, tunapokea walimu tofauti tofauti kila siku.
Je, naamini kwenye kwaya kuna mambo ya kuandaa ibada, kuandaa Dominika, nyimbo za Dominika. Unajipangaje? Nahisi kama wewe ni mama wa familia, unajipangaje kulingana kwamba ukwende kwenye zoezi huku tena uingie kwenye mambo ya majukumu ya kifamilia huku tena kwenye mambo mengine ya utumishi, unafanyaje mama?
Ni kweli mimi ni mama wa familia na najipanga kwa sababu kwa wiki tunafanya mazoezi mara tatu. Kwa hiyo kutoka asubuhi mpaka inapofika saa 10 basi nakuwa nimepanga ratiba zangu vizuri. Inapofika saa 11 kamili nakuwa kanisani tayari kwa ajili ya mazoezi ya ratiba ya Dominika.
Ni wimbo gani ambao unaweza kuwa unakutafakarisha sana ukiusikia katika nafsi yako na furahi na unakuvutia kwamba ngoja niende kwenye mazoezi?
Kwa kweli wimbo ambao huwa napenda kuimba na kuusikiliza pia na unanitafakarisha ni wimbo unaitwa Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Umetungwa na mtunzi mmoja anaitwa Mwalimu John Mgandu, nadhani kama sikosei. Unaitwa Nitakushukuru.
Ndio unaokutafakarisha, unajisikia kweli kweli ninamshukuru Mungu kwa haya. Unaweza kuwa na jambo ambalo linakufanya ukuguse, ambao unashukuru kwamba Mungu alikusaidia.
Yapo mengi katika maisha. Hata hivi ninavyoongea na wewe ni ushuhuda, kwa sababu sio wote waliojaliwa kuamka siku ya leo. Kwa hivyo pumzi tu peke yake kwangu mimi ni ushuhuda kwa Mwenyezi Mungu, na mengi ambayo amekuwa akinijalia katika maisha yangu. Ndiyo maana nawiwa kusema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa.
Basi nashukuru kwa kusema kwamba unawiwa kusema nitakushukuru. Unaweza ukaniimbia angalau kutoka tu nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa, kwa sauti ya kwanza.
Ndiyo. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa, kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Kwa kweli ni maana ni jinsi ya ajabu ya kutisha. Sauti naona kama inatoka Iringa. Wewe ni mtu wa Iringa dada?
Ndiyo, mimi ni mtu wa Iringa.
Wewe ni Muhehe. Hongera sana, sauti nimeiona kwamba ni mtu wa Iringa unavyoimba. Basi mimi nipende kusema nitamwambia Mwalimu Msungu akutafute uliko kwa ajili ya kutengeneza kitu kizuri katika jimbo kuu la Dar es Salaam.
Asante sana, nashukuru sana.
Nini kimekuvutia kwenye sherehe hii ya walimu siku ya leo?
Sherehe ya walimu nimekuja kujifunza, kwa sababu tumepata semina, imetolewa semina ya walimu. Mimi sio mwalimu, lakini kupitia semina hiyo ya walimu na mimi kama mwimbaji nimejifunza. Na pia nimemwakilisha mume wangu. Mume wangu ni mwalimu.
Ni mwalimu wa kwaya. Anaitwa mwalimu nani?
Anaitwa ndugu Leonard Boniface Mangochi.
Una wimbo mmoja hata mmoja tu aliyetunga unaojivunia kwamba baba ametunga wimbo, mume wangu ametunga?
Ndiyo.
Basi naomba utuimbie kidogo tu.
Asante. Oh, nasahau.
Basi karibu sana mtazamaji, tuko na dada yetu hapa kwa ajili ya nyimbo na tafakari ya nyimbo ambazo ameziimba, hasa nyimbo amesema nitakushukuru. Dada, nataka tu waambie watazamaji wa P-HAKI TV kwamba ni nini unawashauri wanakwaya wenzako, unawashauri nini, wafanye nini ili waweze kuwa na shauku ya kumwimbia Mungu?
Nachoweza kuwashauri waimbaji wenzangu, wanakwaya wenzangu, wamama wenzangu, kwa kweli kumwimbia Mungu ni raha. Kumwimbia Mungu hakuzeeshi katika hali ya kawaida. Ukimwimbia Mungu huzeeki ovyo ovyo. Unazeeka katika Bwana. Kwa kweli tumwimbie Mungu. Kuna miujiza tofauti inakutokea kwa sababu tu ya kuimba. Tunavoimba kwa kweli hatufanyi bure. Mungu anatusikia. Tunaimba. Mfano mimi nina ushuhuda mwingi. Katika hali ya kawaida mtu mwingine anaweza kaona tu ni kawaida, lakini mimi katika kuimba kwangu na ushuhuda mwingi. Nimepona, nimeepuka katika ajali tofauti tofauti. Mungu ameniepusha katika magonjwa tofauti tofauti kwa sababu tu ya kumwimbia Mungu. Kwa kweli mimi ninao ushuhuda kwa sababu tu ya kumwimbia Mungu wangu.
Basi kweli ni kweli unavyosema kuna ushuhuda, kwa sababu unaweza ukawa katika kuimba ukatoa mawazo ilikuwa nakusumbua ukafurahi. Je, leo hii umefurahi kukutana na mwalimu nani ambaye umemwona katika tamasha hili?
Nimefurahi kukutana na walimu wengi wengi sana, lakini nimefurahi pia kukutana na mwalimu Dismas Maria. Kwa kweli huwa nafurahi anavyopiga kinanda. Huwa nafurahi sana. Anapiga kinanda kile cha Kikatoliki, cha liturujia ya Kikatoliki. Hivyo tu.
Asante, nashukuru. Lakini kuna walimu wengi au kuna mwalimu ambaye ulikuwa unamsikia kwa leo hii umemwona? Ukiachana na mwalimu Dismas ambaye unasikia nyimbo zake anavyopiga kinanda, leo hii kuna mwalimu yote ambaye umemwona ambaye unahisi kwamba ni bahati kumuona kwa sababu kufika hapa Chang'ombe?
Wapo wengi. Wapo wengi, lakini nimemwona Alois Golden na wapo wengi kwa kweli, siwezi kuwataja.
Basi ni jambo la kumshukuru kwamba umeona walimu wengi na umefurahi pia kufika Chang'ombe, umekutana na walimu wa kike wapo, na pia je, unaonaje na ukaanza kujifunza ukawa mwalimu pia katika uimbaji wako, na kwa bahati nzuri sana una mwalimu ndani ya nyumba yako.
Kwa kweli najifunza, hata hivyo najifunza kidogo kidogo, lakini nitaingia darasani rasmi walau na mimi nijue vizuri, ila taratibu mume wangu ananifundisha fundisha walau kwamba hapa pana do, hapa pana mi, hapa pana so, naelewa kidogo, lakini nitaingia darasani rasmi nijue mziki mtakatifu.
Basi tunashukuru kwa kusema kwamba utaingia darasani rasmi uweze kujua muziki mtakatifu wa Injili. Lakini sasa kwa yote na yote tunakukaribisha sana katika kipindi nani ofisini kwetu P-HAKI TV Kibaha. Tunakukaribisha sana sana, siku kijaliwa hata mzee pia mlete tujue tutafakari nyimbo, tuje kuzungumzia nyimbo alizotunga, hata wewe nyimbo zinazokugusa pia, na wengine pia tunawakaribisheni sana katika ofisi zetu. Basi kwa neno la mwisho ambalo naweza kuambia watazamaji, karibu.
Asante. Ninachoweza kuwaambia watazamaji, waamini wenzangu na hasa wanakwaya wenzangu, tutoe muda wetu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mambo ni mengi, lakini tutoe muda wetu tumtumikie Mungu.
Asante sana dada kwa mazungumzo haya, umetushirikisha, umetueleza kwamba unatamani kujua hapa kuna do, kuna mi, kuna nini. Basi ujitahidi, Mwenyezi Mungu akupe nguvu uweze kuwa mwalimu na uweze kufundisha taifa la Mungu. Tunashukuru sana na Mungu akubariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana.